Mfano wa mwisho umetokea kwetu hapa hapa Iringa, ni mambo ya kujifundisha. Alhamdulillah, wakati tunatembea vijijini kwa ajili ya kugawa sadaka ya iftari kwa ndugu zetu waumini, tumefika katika kijiji kimoja maeneo ya njia ya kwenda Kilolo. Walioandikishwa wanaostahiki kupewa sadaka ni idadi maalum, wazee, wajane, wenye nyumba za yatima, wamepewa maboksi yao, wamepewa na sadaka yao kidogo ya fedha. Lakini ndugu zetu wale wakakutana, wakakaa, wakasema, "Tutapataje sisi peke yetu? Kuna ndugu zetu wengine ambao wana hali kama za kwetu." Wenyewe wakafungua maboksi yao, mwenye kilo 1 akatoa akampa mwenzake, aliyofungua bahasha yake akatoa sijui shilingi 5,000 akamgaia na mwenzake, wakagaiana Waislamu waliohudhuria pale wenyewe kwa hiari yao. Tunauliza mashekhe, hiyo ni ya kwako? Anasema ndio, lakini sasa mimi nitakwendaje nyumbani na futari na hela, lakini kuna ndugu yangu.